Na leo tuna mazungumzo hapa na mdau wa mtazamo wa kilimo, ikiwa ndo kwanza tumemaliza maonyesho ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima ambayo kitaifa yalifanyika pale jijini Mbeya, lakini hapa jijini Dodoma yalifanyika katika viwanja vya Nzuguni pale. Leo tunaye Recho Erasto Msigalo, yeye ni mdau wa mtazamo wa kilimo. Kubwa tutaenda kujadili kuhusiana na mtazamo wa jamii kuhusiana na kilimo, na ikiwa ndo kwanza tumetoka yale maonyesho ya Nane Nane. Karibu sana.
Asante sana. Ninafurahi kuwa katika studio zenu asubuhi hii.
Shukrani sana.
Okay.
Namna sasa hivi jamii kwa ujumla inavyo mtazamo wake kuhusu kilimo.
Moja kwa moja kitu ambacho naweza nikaongelea mimi kama mdau wa mtazamo wa kilimo, kwa kweli jamii kwa sasa hivi naweza nikasema inasikitisha to some point. Yes, kwa maeneo mengi Afrika, na tena nisiseme Afrika, na baadhi ya maeneo duniani kote, watu wamekuwa bado hawana mwamko na kilimo. Watu wamekuwa bado hawaelewi zaidi. Sasa ninashindwa kuelewa kama ni wanaelewa lakini hawaonei umuhimu, au hawaelewi zaidi, au wanaelewa lakini wanapuzia swala zima la kilimo. Na hii tukiangalia kwa watoto wa hivi karibuni au na vijana wa miaka ya hivi karibuni, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yani imekuwa ni changamoto kubwa sana kuhusiana na swala zima la kilimo na ule mwitikio. Na shida tumekuja kuona sisi wadau, shida sio hawa vijana au hawa watoto, lakini shida kubwa iko kwa wazazi au wale walezi ambao wanawalea hawa vijana. Yani unakuta let's say kwenye familia George, unakuta shangazi, mjomba au dada, kaka, hata na walezi wengine hawataki kabisa kujihusisha na masuala ya kilimo, hata kuongelea tu hawataki kabisa. Kwa hiyo kinachotokea ni mtoto anazaliwa, anaendelea kuishi zaidi, atapelekwa supermarket, atapelekwa sokoni, yani maisha yanaendelea, lakini mtoto hata siku moja hajawahi hata kwenda shamba. Tena in case kuna wale wengine hata akienda kwa bibi babu, akiambiwa swala la shamba analia kabisa kwa sababu hajazoea. Sasa imekuwa ni changamoto. Watu wanaenda sokoni, wanaenda wanapata mazao, wanapata chakula, wanapata mayai. Tena watoto wanapenda sana kutumia mayai, wanapenda kutumia nyama, lakini wanasahau vinatokana na kilimo na ufugaji.
Na kilimo.
Kwa hivyo sasa, kwa mtazamo wa jumla kwa jamii yetu, wapo wale wachache ambao tunawapongeza. Yes, yani tunawapongeza kabisa, tunaona kwamba wale wanajitahidi sana na wanapambana zaidi kuwalea watoto. Yani kuna ile familia angalau hata kama wako busy na kazi, lakini angalau Jumamosi wanawachukua watoto wanawapeleka shambani. Kwa hiyo watoto wakipelekwa shambani, ile wanakuwa nayo, wanajua okay, kumbe mazao tunafanya hivi na hivi, kumbe mpaka tunaenda sokoni tunapata hiki na hiki, kumbe kinalimwa hivi na hivi, maharage kumbe inakuwaje. Kwa hiyo ile inampa hamasa mtoto hata yeye apende kilimo, na hata baadaye anaweza akawa mwekezaji mkubwa katika kilimo.
Katika kilimo.
Lakini kwa jamii yetu sasa hivi inasikitisha sana kwa kweli, inasikitisha, watu wako mbali na kilimo kabisa.
Wako mbali na kilimo. Kulikuwa kuna ule mtazamo zamani kwamba mtu akijiingiza kwenye kilimo labda tunaona labda awe mstaafu, labda ni mtu wa kijijini au mtu ambaye wa hali ya chini kakosa kabisa kazi ya kufanya, basi anajiingiza kwenye kilimo. Unafikiri mtazamo ule ambao baadhi wapo nao hadi hivi leo, licha ya kwamba serikali sasa hivi imeweka uwekezaji na kukiaminisha kwamba kilimo ni nyanja muhimu sana, kila mmoja anaweza akakifanya na si plan B kama wengi ambavyo walikuwa wanafikiri. Mtazamo ule kwa wale ambao bado wako nao sasa hivi, ule mtazamo hasi, tunaweza tukawaambiaje?
Moja kwa moja, tena swali lako zuri. Moja kwa moja naweza nikawaambia watu wenye mtazamo kama huo, huo mtazamo ni hasi na hautakiwi kabisa. Mtazamo huo siwezi nikautofautisha sana hata wale ambao wanasema kilimo tu ni kwa watu wa kijijini, sisi ni wa mjini. Hapana, uko mjini lakini unataka kula, unataka kula chakula kizuri na unataka tena kupata fresh. Tena yani watu wa mjini wanasema I need fresh, kila kitu anataka fresh, anasahau fresh is coming from shamba.
Shamba.
Yes, so mtazamo huo haufai na hautakiwi katika jamii ili nchi iweze kuendelea, na sio nchi tu, ili mafanikio au maendeleo ya kuanzia mtu mmoja mpaka ngazi ya familia, ngazi ya mtaa, kijiji, wilaya, mkoa, taifa mpaka na dunia kwa ujumla, lazima mifumo endelevu ya chakula iwe iko vizuri.
Lazima mtu ale ili awe happy, afya yake imarike na aweze kufanya shughuli zote kwa uzuri zaidi. Lakini je, anapata wapi chakula? Lazima kizalishwe katika mashamba na chakula kingine ni kupitia ufugaji. Lazima pia awe ana uwezo wa kufuga. Kwa hiyo mimi kitu kimoja ambacho naweza nikaiambia jamii ni kwamba waachane na dhana potofu. Kila mmoja anahusika katika uzalishaji wa chakula, mazao shambani, lakini vile vile pamoja na ufugaji. Utakuta mtu hataki kilimo na wala hataki kujihusisha na wala hataki kabisa kusikia habari za kilimo na hataki hata kuwafundisha watoto wake, lakini huyo huyo anaenda shamba, anaamini anaenda supermarket au sokoni, anataka mayai.
Anataka mayai.
Mayai, nyama, yani kila kitu ukiangalia is coming from kilimo na ufugaji.
Yes. Ufugaji. Yes. Sasa hivi mifumo imerahisishwa kutokana na teknolojia. Kuna haja gani sasa pia kuangalia kutumia tunasema mifumo inayoendana na wakati katika kilimo, na tija yake inaweza kawa ni kubwa kuliko hata ile ambayo watu wamezoea kwa asili kwamba lazima mtu awe na shamba kubwa sana, lakini hii mifumo ya kisasa kuna haja gani sasa hawa wanajamii sasa hivi tunaozungumza nao kuitumia pia katika kilimo chetu?
Mifumo ya kisasa ni mizuri sana, na kila siku wanazuoni wanazidi kukaa, wanakaa chini, wanavumbua na kuibua mifumo mingi tofauti ambayo ni mizuri zaidi, ambayo inaleta tija zaidi na inaleta manufaa zaidi na inarahisisha zaidi kazi ya kilimo na ufugaji kwa sababu ni ya kisasa zaidi. Lakini kabla sijaenda kwenye mifumo zaidi kuelezea huko, ninatamani hii jamii ambayo yani hata kwa sababu George, hauwezi ukafika kwenye level ya kilimo cha labda nitumie njia gani, niboreshe nini, au nifanye sasa kilimo iwe ifikie ngazi ya stage ya biashara kubwa au iweje, kabla hata akili yako au mtazamo wako haujaubadilisha kwamba at least niweze kupata hata chakula cha nyumbani. Kuna watu mpaka dakika hii tunaongea hana shamba, msimu unakuja, uwe mvua uwe masika uwe nini, hata maharage hana, mchicha halimi, wengine wako bize, yani shida kabisa, yani shida kabisa. Kwa hivyo mifumo iko mingi, na tunavyosemea maswala ya kilimo cha kisasa, sio lazima uwe na hekari nyingi, hapana. Yani hata tu ile mentality kusema kwamba msimu huu umekuja, au hata kama sio msimu nitumie njia hii ya kisasa ya umwagiliaji au nini au namna gani nichanganye ardhi hivi na hivi niweze kupata kitu ambacho ni kizuri. Lazima uwe kwanza na ule mtazamo, ule mwamko. Yani lazima uwe una mwamko mzuri kabisa wa kusema kwamba mimi ninataka angalau sasa, angalau nina mbegu zangu hizi nisipike, nikipanda nikivuna zitakuwa nyingi zaidi. Yes, at least ule mwamko. Na hicho ndo zaidi sasa hivi tuna target kuielimisha jamii iachane na dhana potovu, ipende kilimo, iachane na yale mawazo yote mabaya, yani kilimo hakina maana, kilimo kinanipotezea muda. Wengine wanadiriki hata kusema mimi ni kilima nina
Ulikuwa umezungumzia kuhusiana na umwagiliaji, na wengi wamesema wanakuwa wakidiriki kusema kwamba nikilima naweza nisipate mavuno au nikakosa. Sasa hivi kumekuwa kuna climate change, tunasema mabadiliko tabia nchi ambayo kwa namna kubwa yamekuwa yakiathiri sana sana katika sekta ya kilimo.
Yes. Yeah.
Juzi Mheshimiwa Rais kule Mbeya wakati wa kufunga kilele cha 8 8 aliweka mkazo kabisa kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukatumia vyanzo vyetu muhimu kama maji katika kuhakikisha kwamba tunaboresha kilimo cha umwagiliaji.
Yeah.
Mabadiliko tabia nchi yapo na yanaathiri hususan sekta hii ya kilimo, yanaathiri moja kwa moja. Lakini sasa kuna haja gani nyinyi kama wadau kwa kushirikiana na serikali kuweka nguvu kubwa sasa kuhakikisha wanajamii wanapata elimu ya kuhusu kilimo cha umwagiliaji? Nafasi yenu kama wadau.
Yes, nafasi yetu sisi kama wadau ipo kubwa. Kwanza ni kweli kabisa mabadiliko ya tabia ya nchi yapo na misimu inabadilika, yani na mabadiliko ya tabia ya nchi yanaweza yakapelekea misimu ya kilimo, lakini pia hata kwenye mifugo ikateteleka kidogo kwa namna moja au nyingine, au ikaongezeka zaidi. Yani iko kwa pande zote, either ni kuongezeka zaidi au kuteteleka au ambako ndo kupungua.
Yes.
Lakini sisi kama wadau tunajitahidi sana. Kwanza tunasoma. Kuna wataalamu kabisa ambao wanasomea nyakati na kujua mabadiliko yalivyo, iweje, nini kifanyike kwa muda huu, nini kisifanyike. Lakini vile vile kuna semina mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kila eneo. Na Mara nyingi hata katika vijijini unaweza tukafika, tunawapa elimu wale viongozi, lakini baadaye katika mikutano yao ya hadhara watawaita wananchi wao na kuwapa elimu 1, 2, 3. Lakini kwenye vyombo vya habari kama hivi tunaelimisha pia, bado kwenye magazeti. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikaijenga jamii ni kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi hayawezi hata siku moja kutukwamisha kuendana nayo ili sisi kupata kile tunachokitaka. Katika maisha kuna changamoto, na changamoto hauwezi ukaikimbia changamoto, lazima uivae changamoto ili upate jinsi gani ya kuweza kuitatua.
Yes.
Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi yapo na ni kweli ni changamoto, na kila siku tunapambana namna ya kuitatua, na kila siku wanazuoni wapo wanasoma, kila siku wanavumbua vitu vipya, mbinu nyingi tofauti tofauti kwa ajili ya kuendana na wakati.
Wakati.
Lakini tu kitu kikubwa ni kuondoa ile dhana kwamba mimi nikilima tu nitakosa. Yaani kuna mtu dakika hii tunaongea, yeye yupo tu anasema mimi nikilima nitakosa.
Nitakosa.
No, no. Hiyo dhana ni mbaya sana. Yaani usijiwekee kwamba mimi nikilima tu nitakosa. Yaani ni sawa ujiwekee mantiki kwamba mimi kesho tu nitakufa.
Kesho tu nitakufa.
How easy.
Haiwezi kuwa vizuri.
Yeah. Umuhimu wa wakulima kuwashirikisha wadau au wataalamu kabisa wa kilimo. Hapa nitaongelea zaidi kile kilimo cha biashara, maanake ndo kinakuwa kikubwa zaidi.
Yes.
Ehe, lakini hata hiki kidogo kidogo cha nyumbani cha level ya familia au kwa ajili ya matumizi ya chakula cha familia bado pia sio mbaya. Ukiwa ni vizuri kabisa kuwaona wataalamu wa kilimo, na kila siku watu wana graduate, wanasomea kilimo na ofisi zipo, lakini tuna wizara ya kilimo na tuna ofisi mbalimbali, tuna branch nyingi nyingi. Ni vizuri ukifika upatiwe ushauri, upatiwe yani soko linaendaje. Unajua kuna yule mkulima yupo kijijini haelewi maskini hata soko linaendaje.
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri hata kupata ushauri, kujua soko linaendaje, alime kitu gani kinatakiwa zaidi, kitu gani kiko na kipaumbele, kitu gani kulingana pia vile vile pia wataalamu wetu ambao tunao pia ambao wamesomea kabisa masuala ya kilimo, wale wana uwezo pia hata ya kuchukua sample, kupima ardhi yake na kufanya 1 2 3 ili kuweza kujua kwamba ardhi yake ikoje na anaweza akalima zao lipi ambalo litamletea manufaa zaidi.
Manufaa.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa jamii ni kwamba ni vizuri kuwa consult pia wale watu ambao ni wataalamu kabisa wa kilimo.
Yes. Tumeona sasa hivi serikali imeweka nguvu kubwa sana katika kilimo. Yes, miradi mikubwa kama BBT imewekwa kwa vijana. Tukienda na kasi hii, baada ya miaka 10 unakiona wapi kilimo nchini na usalama wa chakula kwa ujumla?
Kwanza BBT au Better Building Tomorrow ni kitu ambacho ni kizuri sana, na ninafurahia sana na ninapenda sana nikiona serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha vijana au na jamii nzima kwa ujumla inakuwa na mwitikio mkubwa sana kwenye kilimo na inajaribu kuweka hizo miradi, elimu na kila kitu.
Yes.
Kwa hiyo mimi nikiangalia nchi yangu kwa miaka 10, kama kila mmoja atakuwa na mwamko, mimi, wewe, mdogo, mtoto, watoto wetu wanaozaliwa wote tunawalea katika mentality kwamba lazima tujijengee uzalishaji mzuri wa kilimo pamoja na mifugo, tutakuwa tuna amani zaidi Tanzania na tutakuwa tuna afya tele, tutaepukana na magonjwa, yani tutakuwa na unajua kilimo kinaleta pia imani na tumaini la maisha.
La maisha, utakuwa una uhakika wa usalama wa chakula.
Yes, kwa sababu tutakuwa comfortable zaidi, tutakuwa na uhakika na ninaona hata nchi jirani zitataka kujua tumefanya nini, tumefaulu wapi, zitatafuta chakula kwetu.
Yes.
Yeah, kwa sababu tutakuwa na chakula. Mi naamini sana katika kilimo sana.
Tutakuwa na chakula. Sawa. Madam Rachel, tuiview kidogo hii kauli mbiu ya 88 kwa mwaka huu, vijana na wanawake ni misingi imara katika mifumo endelevu ya chakula. Nafasi ya vijana moja kwa moja kama ambavyo umezungumza kwenye miradi kama BBT ambayo serikali wameweka nguvu huko, lakini tuangalie sasa wanawake pia nafasi yao katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha ile mifumo imara ya chakula endelevu.
Kauli mbiu yetu hii ya mwaka huu kwa kweli ni kauli mbiu ambayo imejitosheleza.
Kwanza imebeba vijana, unajua vijana ni grupu kubwa sana.
Yes, tunaambiwa 60% ya taifa ni vijana.
Kabisa ni vijana.
Yes.
Na vijana ndio wenye nguvu kazi kwa ajili ya kupambania kilimo na ufugaji, sawa, na mambo mengine yote kama nguvu kazi ya nchi.
Mm.
Lakini tukija moja kwa moja, kwa sababu umeniuliza wanawake, mwanamke bado ni msingi.
Mm.
Mwanamke tunamchukulia kwa jicho la tatu, kwa sababu mwanamke huyo atakuwa anamlea mtoto mdogo, atamfundisha, ataona nini anafanya. Mwanamke huyo ataandaa chakula, yani kuanzia kiko shamba mpaka kinafika mezani. Yani wewe unakula, kaandaa huyo mwanamke, amepika vizuri kabisa.
Mwanamke, sure. Yes.
Kwa hiyo mwanamke tunamtazama kwa jicho lingine ambalo kwanza mwanamke anakaa muda mrefu na mtoto, miezi 9 tumboni ile.
Mm.
Kwa hiyo mama kama ana yani mentality ya kilimo, bado mtoto atakuwa vizuri. Bado mtoto akizaliwa kila siku anafuata nyayo kile mama anachomfundisha, kwa sababu muda mwingi mtoto huwa anakuwa kwa mama. Yes, kwa hiyo vile mtoto anavyokuwa kwa mama atajifunza mambo mengi sana sana kutoka kwa mama, ikiwemo pia na kilimo na ufugaji.
Na kilimo na ufugaji.
Yeah. Kwa hiyo mpaka mtoto anajitambua miaka 18 ndo sasa anaanza ujana au utu uzima tuseme.
Yes.
Bado atakuwa ni mtu ambaye ana mentality nzuri kwa maendeleo mazuri ya mifumo ya misingi ya kilimo na chakula.
Ya kilimo na chakula kwa ujumla.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana mwanamke tunamtazama kwa jicho la tatu.
Tatu.
Yeah.
Yes. Sawa, labda ni nini sasa wito wako kama mdau wa mtazamo wa kilimo? Ni nini sasa wito wako kwa wanajamii kwa ujumla kuhusiana na kukipa au kuzidi kukiheshimisha kilimo?
Yes.
Ni naweza nikasema kipa kipaumbele kabisa kwa ajili ya usalama wa chakula, lakini pia kwa maendeleo kwa ujumla
Wito wangu mimi kwa jamii ni kuiasa na kuiambia jamii kwamba tuwafundishe watoto wetu, kwa sababu tunaamini watoto ndio hao vijana wa kesho na ndio wamama wa kesho. Na tumeona kauli mbiu yetu, vijana na wanawake ni misingi imara endelevu ya mifumo ya chakula.
ya chakula.
Kwa hiyo ni vizuri jamii iweze kuwafundisha watoto na kuwaambia watoto kwamba swala la kilimo na ufugaji ni maisha yetu kawaida, yani ni maisha ya siku zote. Lazima mtoto aelewe kwamba yani swala la kilimo na ufugaji ni maisha kama maisha mengine, ili aweze kukua katika akili na saikolojia imejijenga juu ya kilimo, ili baadaye pia aje kuwa mwekezaji mkubwa katika kilimo na ufugaji.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndo ninaweza kuambia jamii kwamba wajitahidi sana, tuwekeze nguvu kubwa sana kuwafundisha watoto wetu ili waje kuwa vijana wazuri ambao wanawekeza sana na wanapenda kilimo na ufugaji, ili ilete tija sana kuanzia kwenye familia mpaka kwenye nchi na duniani kote.
Okay. Tukushukuru sana.
Asante sana, asante sana. Nimefurahi sana kwa kunihost leo.
Msikilizaji, tulikuwa na mdau wa mtazamo wa kilimo anaitwa Madam Rachel Erasto Msigalo. Yeye ni mdau wa mtazamo wa kilimo. Tumezungumza naye mengi hapa kuhusiana na mtazamo wa jamii kuhusiana na kilimo, lakini pia tumeangalia basi yale maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2023 ambayo kitaifa yalifanyika kule jijini Mbeya na yalibebwa na kauli mbiu isemayo vijana na wanawake ni misingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Langu jina ni George Charles G14. Hii ni Amka Tofauti AFM Radio.